Ah, jamani, Ramadhani tuingilia.
Ya Ramadhan, Ramadhan Mubarak kwanza kabisa.
Ehe, wa saumu makubul. Kuna wengine masikio wajisahau, hata tutakwambia how many days to Eid. Ah, sisi wenyewe twashtuka Ramadhani ikuja tujui twalia.
Hatutaki iondoke, twaing'ang'ania. Wewe wafikiria bado siku 26.
Nashangaa, alafu penda wakumbusha watu kitu. Jamani, kuhusu kutoa. Tumesema kutoa ni moyo.
Kabisa.
Tujizoeshe moyo wa kutoa. Upika futari yako mkumbuke mtu.
Mkumbuke mtu, unajua hizi somo zina tabia kwa za kufanya sasa hivi uko mmoja lakini upike marage kilo nzima. Kwa hiyo ukiona huja ya malezi ile ile tamu tu kifuturu, toana.
Ehe. Hata mwanzo mzuri zaidi hata kabla hujafuturu. Chukua kibakuli pelekea mtu. Watu wengine wana tabia mbaya.
Ehe. Mtu akaa paka mamri yamebaki ndipo ni wasaidi.
Wapi? Daku limeteleza eh?
Enye, enye. Oh.
Hodi hodi. Hapo daku linkuteleza linkupita kesho yake asubuhi unaona kizaazaa hichi.
Ndio ona heri mtoane vitaharibika.
Ehe, kumbe watakutoa sababu kuharibika jamani. Toeni kwa sababu ya Mungu.
Tutoe kwa sababu ya nini? Ukiona jirani yako kama wewe mpika chakula kizuri, jirani yako mpika sima, msaidie, mpatie.
Ehe. Ehe, basi ndio mimi kwa na
Halafu Ramadhani usiku hakuna kwenda kwa be.
na be. Alafu mimi kuna kitu nitakusema, kuna watu wengine wanaweza mpelekea wali, maskini hezi wali, wengine hezi maharagwe. Mtu kama mimi anaweza kuletea bahasha.
Yaani
Sina alaji na pesa. Kweli futari yangu aletea pesa bana mchoko zichukua hichi upike pike chochote.
Ramadhani usiku hakuna kwenda kwa bebi jamaa. Bado ni Ramadhani. Mtu atakwambia, "Hello, naja si tushafungua we."
We, ndio wale wengine Ramadhani ikifika siku ya Eid kichwa cha kuuma, kumbe thawabu zako zilikusanywa ukapigwa nazo.
We. Kwa hiyo tuiheshimu hii Ramadhani jamani. Mtu utasikia ukifungua njoo, nitakuja.
Mama yangu.
Nitakuletea futari, wachukua chakula chenu.
Jiandae.